Titanium mining project in Sabaki Ward in Kilifi County has sparked mixed reactions among residents and sand miners. While some support the initiative, others voiced concerns over land rights and lack of consultations.
A section of sand miners in Kibokoni area in Kilifi County, led by Safari Kadenge and Salim Ngumbao, have thrown their weight behind the titanium mining project, citing job creation and economic development.
Tumekuwa na mikutano zaidi ya 4 tukielezwa jinsi ya faida ya madini haya ambayo yatakuja katika maeneo yetu. Hatuna doubt na hilo. Tunachotaka ni kwamba ni kiwango gani ambacho tunaenda kupewa sisi kama wakazi pamoja na vijana wetu ambao wamehustle hata kupata ile titanium ambayo iko pale katika timbo yetu.
However, not everyone is on board. Cultural and lands activists have raised red flags over the legality and transparency of the project.
Hapa kwetu Sabaki, mimi nina ushahidi wa kutosha. Haya malumbano yanazidi kurudisha maendeleo nyuma, kwa sababu hata MCA mimi nimeshapata dukuduku kwamba hawana maelewano na governor, na ndio sababu miradi mingi hapa inatutatiza kwa
The group wants Mining and Blue Economy Cabinet Secretary Ali Hassan Joho to revoke any license issued to the investor until a comprehensive public participation is done.
Nawaambia wale ambao ni investors, msiogope, tunawakaribisha 100 kwa 100 katika maeneo haya ili mradi huu usifeli. Tunataka yale yaliyofeli ule mwingine, huu tunataka uendelee.
Julius Ogina, reporting for Channel 1.